Cha naibu rais William Ruto cha UDA kimefanya mikakati ya kuhakikisha kuwa mchujo wa chama hicho unafanywa kwa njia ya uwazi. Chama hicho kimesema kuwa kitawaondoa kwenye uchaguzi huo wa mchujo wagombea watakaozua vurugu wakati wa kura za mchujo ambao utagharimu chama hicho takriban shilingi milioni 5 ya chama hicho. Chama hicho kinatarajiwa kufanya mchujo katika kaunti 34. Shadrack Kareli ambaye ni mwanahabari mwenza wa masuala ya kisiasa amezamia taarifa hiyo.
Huku vyama vya kisiasa vikiwa mbioni kufanya kura za mchujo kabla ya kipenga cha uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9 kupulizwa, chama cha naibu rais William Ruto cha UDA kimeweka mikakati kabambe kuhakikisha uwazi kwenye kura hizo za mchujo. Shughuli hiyo ya mchujo imekuwa ikiripotiwa vurugu katika kila mchujo nchini miongoni mwa wagombea kutokana na madai ya kutokuwepo na uwazi kwenye shughuli hiyo. Chama cha UDA chapania kuchapisha karatasi za kura ya mchujo milioni 45. Naibu wa Rais William Ruto alisema kuwa tayari chama hicho kimechapisha karatasi milioni 30.
And the necessary arrangements are being made. I have personally been supervising that exercise the last 2 days. We have printed close to 30 million ballots already, and we are concluding the 15 million ballots that are still outstanding in the next 3 days so that we can be ready by this weekend to run the nominations across the country.
Aidha, mbinu hiyo ya mchujo inakodolewa macho ikikumbukwa kuwa katika mwaka wa 2017 mbinu hiyo iligonga mwamba baada ya chama cha Jubilee kujaribu kuitumia kutokana na uhaba wa karatasi za kutosha. Kura za mchujo zina umuhimu nchini kwani zinaweza kuathiri uungwaji mkono wa chama fulani katika sehemu mbalimbali nchini. Linaposubiriwa ni kuona ni lipi litakalofanyika kuhakikisha kuwa mbinu hiyo ya UDA inafaulu na shughuli ya mchujo kuwa na uwazi. Ruto akidai kuwa atahusika moja kwa moja katika shughuli hiyo itakayogharimu chama hicho takribani milioni 500.
That we have the necessary experience and knowledge to run a credible nomination exercise. We know full well the importance of that exercise. And as I told our members, I will personally supervise to ensure that that exercise is above board and every member gets an opportunity to be voted for and to win or not win fairly.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Thank you.